Tulipata bahati ya kupita kwenye mtaa wako hapa.
Ndio.
Tukakutana na malalamiko yanayokufuata moja kwa moja
Ndio.
kuwa kuna watu wanapigwa na wanapigwa na wewe.
Muda gani?
Ni mtaa wa Ngokolo huu.
Muda gani?
Mpaka sasa hivi tuko hapa mtaani kwako.
Ndio.
Sasa tukajaribu kujiuliza, pengine unaweza ukatupa jibu la kwanza kabisa kwamba kwa nini waseme hivi? Kuna ukweli
Hamna ukweli wowote.
badala yake, kwa sababu ni zaidi ya mtu mmoja.
Mimi nafikiria hivi, hebu waulize ni muda gani na wanapigwa na nani na ni wakati gani na wanafanya nini.
Juzi hapa umetokea ekaeka, amekuja kumpiga huyu mama na amempiga mkaka mpaka amemuumiza jicho.
Niongee tu kero yangu. Huyu amshampiga mpaka mume wangu, ametumwa tu sigara akampiga akaumia. Juzi anaenda kumpiga mama watu na mtoto mgongoni. Sijapenda kwa kweli.
Kero yangu ni kwamba hii ni eri, yani mtaa ni mtaa ambao uko hapo una kiongozi wao, sawa. Lakini kiufupi ni kwamba mimi sitoi mengi. Kiufupi ni kwamba huyu kiongozi hawezi kufanya mambo kwa staha. Mimi nasema uongozi wa kidikteta hautakiwi.
Hapa tulipo ni kwenye kituo ambacho wanauza wenyewe wanasema wanauza juisi.
Ni muda wanauza juisi gani na wanauza muda gani? Maanake hiyo ni pombe. Wanauza muda gani na pombe inatakiwa kuuzwa saa ngapi?
Wamesema kwamba muda wa saa 3 usiku wanafukuzwa kwa kupigwa viboko, kupigwa makofi, na wao wana ndo kinachowakera zaidi kwamba wanafukuzwa muda ambao bado unakuwa ni unaruhusu kuwepo.
Sheria za uuzaji wa pombe si ziko wazi?
Ndio.
Muda wa kufungua ni muda gani na muda wa kufunga ni muda gani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, na hizo pombe ni pombe za kienyeji, wanauza kuanzia saa 12 asubuhi jeni, sawa? Hapo walipo mpaka sasa hivi muda wa kufungua bado, lakini najua utakuwa unakuta wanakunywa, sio?
Wako hapa. Yeah, wako hapa wanakunywa.
Na wanakunywa au hawanywi?
Wanakunywa.
Sasa ni muda sahihi wa kunywa pombe?
Ah, hapana, hapana.
Sasa ukiona hivyo, alafu pia hapa unaongea na mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia ni kamanda wa sungusungu.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sisi hao unaowaona hao wanywaji wa hapo pombe, ukijiuliza kwamba kuanzia asubuhi mtu anakunywa pombe, pesa ya kunywa pombe muda huo ameipata wapi? Na ni kazi gani kubwa anayoifanya inampa hiyo pesa? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ukitoka hapo anashinda kuanzia asubuhi, anataka aondoke saa 6 usiku. Sasa je, kazi anafanya wapi? Nguvu kazi zinaishia hapo zote. Angalia wote hao, piga picha ya hao wote walioko hapo. Hapo utapata jibu sahihi tu we mwenyewe. Lakini vitu hivi tumeshalalamika mno. Waandishi wa habari, nafikiria nyinyi mkitusaidia kuipiga picha mazingira yanayopatikana hapo, mtaondoka na jibu ambalo ni rafiki. Tunapigana nao vita mno hao. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Tuhakikishe kwamba vijana wanafanya kazi kuliko kushinda hapo. Vijana wengi wanashinda hapo na wengi wanaiba. Ukiangalia wakazi wa hapo wanalalamika sana juu ya hao watu na juu ya kuibiwa hao watu. Sisi tumeshakamata silaha zaidi ya 50 hapo. Umeshaelewa vizuri?
Ndio.
Tumekamata wizi hapo. Sasa jamii ya hapo tunaitengenezea nini? Watoto wanatukana matusi mno. Kipindi cha nyuma hapo na hapo unapoona hapo, hiyo ni nafuu baada ya kwamba sungusungu wakaingia kazini. Hiyo ni nafuu sasa hivi.